Utaendaje kufornicate ama kufanya adultery na uko njaa? So fasting ya Kiroma sana sana inapendwa na Christians kwa sababu waga ina weaken the body. The body inashindagwa kusin kwa sababu haina kiroma. Hiyo ndio criteria ya kusin, kwa sababu unaweza fast tenje, useme acha ni fast simu, but bado unakula, mwili iko na nguvu, unaweza enda kufornicate hata kama una fast simu. But ni ngumu sana wewe kwenda kufornicate ama hata kumasturbate ile hali uko na njaa. Fasting ni kujideprive kiroma ili upate time na God kupray. Na fasting huwaga powerful sana kwanza kwa Christians, kwa sababu pia devil worshippers huwaga wana fast wakitaka kwenda mission, na pia wachawi huwaga wana fast wakitaka kuroga mtu ama mission kubwa huwaga wana fast. Now what is fast? Fasting ni kujideprive pleasures ili useek God. But most of the time huwaga tunafanya fasting vibaya as Christians. As Christians, fast ile God anataka kanile iko kwa Isaiah 58. Kwa sababu wase wanakujaga kwa God. God anakuwaga anachapiana na wase. Anawaambia sasa cheki. Nyi mmesema nyi mmefast. Mimi sijasikia. Lakini ndawaambia mbona sikusikia hiyo fast. Kwa sababu hiyo time mlifast. Mlifast lakini bado mnafanya wickedness. Una fast, msee ako sawa kabisa na God. Na anataka kufast na wanaungana hata na church. Wanasema February ama January ni day yetu ya kufast. But wewe una fast. But bado mnatukanana na neighbor wako. Una fast, we ni donga mahali, workers wako hauwalipi. We una fast na bado unaiba. Unajideprive kukula ya nini? Ndio God anauliza hapo. Unajideprive ya kula ya nini? Kwani mimi nilisema mjiumize kwa hiyo fast? Una fast na ndio wewe huyo uko na wife lakini bado unaangalia dem fulani na macho ya kando na una fast. Hiyo fast surely haiwezi work. Hiyo ndio fast God anasema kwa Isaiah 58. But ile day mimi God nimechoose mfast. Do good. Patia wase maskini chakula. The day una fast. Hiyo day una fast, do good. Cheza righteously. Lipa workers wako. Kama bro yako ana shati, mpatie shati. Hiyo day ya fasting pia. God anasema mkidu hivi, then fast yenyu ita break kama light in the spiritual realm. Darkness yako itakuwa kama noonday. In short, hakutakuwa na darkness kwa your life. Then fast yako itakuwa na nguvu in the spirit, kwa sababu unaadisia na vitu zingine poa poa. Wase wengine pia wakaniuliza, fast unaweza fast nini? Fast unaweza fast food, kiroma, unaweza kosa kubonya. Then pia unaweza fast hata simu yako. Kama unakuwaga online sana, unaweza sema ni aje, wacha nibanze hii simu kwanza ni seek God. Unabanza tenje, una seek God. Unaweza kama we ni married, pia unaweza fast sex. Iko kwa 1 Corinthians 7. Mnaweza sema ni aje, wacha tusi have sex kwa marriage, wacha kwanza tu fast na tu pray to seek God. Unaweza fast pleasures zingine uwaga nazo kwa life kwa sababu ya hiyo day ya kuseek God. Yani fast ni kujideprive something ili useek God. But kufast kiroma inakuwaga na advantage sana, kwa sababu hii mwili ndio waga ina sin. So the time waga unainyima chakula inasikia njaa, usikie wezi last. Utaendaje kufornicate ama kufanya adultery na uko njaa? So fasting ya Kiroma sana sana inapendwa na Christians kwa sababu waga ina weaken the body. The body inashindagwa kusin kwa sababu haina kiroma. Hiyo ndio criteria ya kusin, kwa sababu unaweza fast tenje, useme acha ni fast simu, but bado unakula, mwili iko na nguvu, unaweza enda kufornicate hata kama una fast simu. But ni ngumu sana wewe kwenda kufornicate ama hata kumasturbate ile hali uko na njaa.
But pia kufast vitu zingine ni poa, but kufast food ni even better. But kumbuka hiyo day una fast, do good, ili pia fast yako iendanishe na matendo yako mzuri.